Au muumizi kwa vitu alivyovipitia, si ndio?
Tumefungwa tena bwana huku. Huyu anatukana.
Okay, Simba ina burudani.
Huyu amelewa huyu.
Simba ina burudani.
Hawa sasa ndo wamechanganikiwa. Wamechanganikiwa.
Kwa nini wamechanganyikiwa?
Unaona mtu anatukana kabisa. Siji tena uwanjani. Chini na nini?
Inauma lakini kufungwa.
Nini? Inamuuma nani sasa?
Basi alokuja kuishabikia timu.
Sio mimi lakini.
Wewe umesema ikuumi.
Siwezi kuumia kwenye masuala ya mpira kiasi hicho. Nitaumia kidogo. Lakini sio kama mwanzo. Kuumia naumia lakini sio kivile. Sababu nilishasema kuna vitu ambavyo vinauma zaidi ya mpira. Yeah.
Okay, wimbo unaoimbwa hapa ni wa Mtage Selemani Matola. Wimbo unaoimbwa hapa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaungana na huo wimbo kuimba Matola.
Kwamba kocha aondoke. Sasa nani anamfukuza Matola?
Uongozi.
Haya, sasa unajua bwana, hivi vitu ni simple. Sisi tunasema acha inyeshe tuone panapovuja. Tutapata tu majibu. Shida ni makocha au shida ni wao? Sijui unanielewa? Yaani mimi kuna vitu vinatokea huwa naona kwa wakati ni vizuri kutokea, kwa sababu ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi Simba Sports imefukuza makocha takribani 9. Si ndio? Makocha takribani
9. Msimu wawili.
Na wanasema Matola anaenda kuondoka, si ndio? Wanasema watamfukuza. Sasa mbona ni sawa, ni kawaida tu. Ifikie mahali wamfukuze mwalimu yoyote, yani timu icheze bila kocha, kwa sababu sasa unafikiri unafanyaje?
Inachezaje timu bila kocha? Kanuni za wapi hizo?
Sababu kaka, umefukuza makocha 9. Timu bado ni ile ile. Unashindwa kujua kwamba tatizo sio kocha, tatizo ni wewe.
Ujiongezi.
Yaani wewe uelewi kwamba wewe ndio shida. Yaani unajua bwana, viongozi wa Simba wanahisi kama wanaongoza mbuzi. Mamangu mwanamke anakuambia viongozi wa Simba wanahisi kama wanaongoza mbuzi. Wanahisi kama wanaongoza watu fulani hivi ambao hawajielewi. Wanahisi wanaongoza kama watu fulani. Bro, hii ni new generation. Mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Watu wanauona, sijui umenielewa?
Ifike hatua wamalize tofauti zao.
Ifike mahali wao wenyewe. Kaka, mbona kama unanichobea mwanangu?
Hapana, hapana.
Unanichobea bwana, unanibambia. Rudi nyuma kidogo.
Hapana, hapana.
Umenisogelea sana ndugu yangu. Nani agani na mimi?
Ongea Ken, ongea Ken, twende.
Usinichobee. Sasa hizi mic shuka chini kaka. Shuka chini kidogo.
Au hapa.
Unataka nipaliwe.
Hapo wanatosha.
Kwa hiyo mimi cha kuambia ni kwamba wanachokifanya viongozi wa Simba ni wanatwanga maji kwenye kinu. Alafu ukweli una kawaida ya kujificha, ila ukitoka unakuwa ni kitu hatari sana. Wanachokifanya wao ni sawa sawa unaenda kujificha kwenye matuta ya matembele. Yaani unahisi watu hawakuoni, kitu ambacho ni uongo. Ifikie mahali wao ndo wajitathmini. Sasa utafukuza makocha wangapi?
Sahihi.
Tukipiga mahesabu tutafukuza makocha. Mbona wao hawatoki kwenye vyeo vyao? Bro, miongoni mwa sifa ya kiongozi bora pia ni kwenye kujiuzuru. Sisi tulishaongea sana, wengine mpaka tukaambiwa hakuna kuja uwanjani, tukapewa mipaka ya uwanjani, lakini hatutaacha kuongea kwa sababu sisi kama mashabiki ni haki yetu kuongea na ni haki yetu kuhoji na kujibiwa. Alafu nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Sijui unanielewa?
Yaani vipi?
Subiri niweke hii sawa. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports ambaye anamiliki 51% kwenye klabu ya Simba akiwa kama mwenyekiti. Na ndani mkamwambie hivi, aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Alafu asione kama anaongoza mbuzi. Wanachama na mashabiki wa Simba, sisi ni watu waelewa. Tunajua nini ambacho kinafanya Simba inafikia hapa. Ifike mahali waache kujificha kwenye vivuli vya makocha. Mtafukuza makocha, hata aje Mourinho kaka. Kama viongozi wa Simba hawajakaa wakamaliza tofauti zao ndani, my brother, hatuwezi kutoboa. Si ndio? Ndani ya Simba nadharia ya nguvu Moja haipo. Simba ndani ya viongozi kuna matabaka, na ubaya ni kwamba we bro, acha kuongea pumba shamba, sijui unanielewa. Wachezaji, ukisema mchezaji hajitumi, wewe kama kiongozi umechukua action gani? Umechukua tahadhari gani? Wachezaji wanapoenda kwenye mechi wanataka hamasa, wanataka amsha amsha, wanataka viongozi waende hata kambini wakawaangalie, waone na bro, tutazungumza, tutaenda mbele, tutarudi nyuma. Hakuna kiongozi wa Simba aliyewahi kuwa bora kama Hans Poppe. Believe me brother. Kaka, wakubali, wakatae, na huo ndo ukweli. Nitakwambia kwa nini Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa ana uwezo. Yule mchezaji sisi tunamtaka. Wewe hutaki kutoa hela. Hans Poppe anaingia mfukoni, anatoa hela, tunamsajili. Na ndio maana tulikuwa tunamuita Simba wa Simba. Sijui unanielewa. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanachokifanya ni wanatwanga maji kwenye kinu. Wasifikirie watu ni wapumbavu. Sijui umenielewa. Ifikie mahali wakae wajitathmini hichi ambacho kinatokea, sababu ni kocha ama sababu ni wao. Alafu viongozi, ili uwe na timu bora na timu imara, lazima uwe na uongozi imara na uongozi bora. Bro, viongozi ndio shina la timu, si ndio? Ukija kuna upande wa wachezaji, hayo yanakuaga matawi na nini, mti na nini, wao ndio shina. Ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi imara na viongozi bora. Lazima tukubaliane. Sasa kila siku tutakuwa tunawalaumu hao wachezaji. Okay, wachezaji wamecheza vibaya. Kwa nini kila siku hao wachezaji wanacheza vibaya wakati nyewe viongozi mpo? Mnachukua action gani? Si ndio? Brother, mimi nishakusema kwamba Simba ni maisha. Lakini amini ninakwambia, mimi nimepitia mambo magumu, nimeyashuhudia kwa macho yangu. Na ndio maana ninasema yapo mambo yanauma kwenye maisha, labda kama hujakutana nao zaidi ya mpira. Vipo vitu vinauma katika maisha bro, labda kama hujawahi kukutana navyo zaidi ya mpira. Kama kuna vitu ambavyo mashabiki viongozi wa Simba wanawakosea mashabiki wao, ni kufanya vitu ambavyo wao kwa upande wao vinawagadi. Yaani hapo utasikia shida ni unaona mchezaji yule pale ana shida gani? Anacheza kama hataki. Haya. Okay, tunafanya labda Shomari Kapombe kakosea mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Nyinyi viongozi mmeshindwa kuzungumza naye. Haya, mnataka mimi Kai Mziwanda nikaongea na Shomari Kapombe? Eti nani ambaye anaweza kuiweka timu pamoja na kutuweka sisi mashabiki pamoja? Si ni wao? Haya yanayotokea, wao ndio wanatakiwa wajitathmini, wao ndio wanatakiwa wakae chini wajiulize. La sivyo bro, hii Simba hii itakuwa ni punching bag.
Eh?
Itakuwa mama yangu nakwambia ni punching bag. Kila mtu
Anajipigia.
Kila mtu atajipigia. Yaani ndio tumeanza kufungwa.
brother, kama viongozi, nyamazeni, nyamazeni basi, mtaongea kama mnataka. Kama viongozi wa Simba wana mapenzi ya dhati na hii klabu, kama ambavyo sisi mashabiki na wanachama tuna mapenzi ya dhati na hii klabu, wanatakiwa wajitathmini katika hili. Hawawezi kukwepa huu msalaba. Yaani no doubt.
Wataubeba.
Hawawezi kukwepa huu msalaba. Haya, nani utamlaumu hapa sasa kaka? Haya, tunamfukuza Matola, kiteko cha mwingine atafungwa, tutamfukuza. Wao bado wapo kwenye viti vyao. Kwa nini wao waondoki?
Au tuwaondoe.
Eh?
Muda hujafika kuondoka.
Yani muda gani kaka?
Si mlimchagua?
Miongoni mwa sifa ya kiongozi bora pia ni kujiuzuru.
Alikwambieni kama mumtaki msubirini kwenye uchaguzi.
Haya, toka kwenye uongozi wake Mangungu ameifikisha Simba wapi?
Robo finali.
Ipi?
4.
Kwani sisi hatuje kufika robo finali?
Chini ya uongozi wa Mangungu umefika.
Robo finali ngapi?
4.